Ni hivi na hivi, mpira uko hivyo. Je, hizi ni taaluma za watu. Kwa hiyo tusifanye kitu kuikosea taaluma ya mtu. Gamondi ni kocha ambaye kwamba anafanya kitu kwa taaluma yake. Na unapomkosoa Gamondi na maana unakosoa uongozi. Uongozi wa Yanga ndio umemleta Gamondi. Sasa unakuja kumkosoa tu ndugu yangu bila sababu yoyote. Tumefungwa moja, tumetoa sare moja, alafu unakuja kumkosoa Gamondi, ana kasoro gani? Kwa hiyo waache polimilai nyingi. Sisi kama kawaida, sisi ni mabingwa watetezi na tutaendelea kuchukua ubingwa mpaka sisi tuchoke. Kwa hiyo kama kuna watu, ila siwezi kumpinga mtu mtazamo wake na maoni yake. Kila mmoja na mtazamo wake na maoni yake. Kama wapo, kwa sababu ndio jinsi ilivyo. Unaweza kukuta mchezaji na upiga mwingi anaibuka kuwa top scorer, mwisho wa siku unaona mashabiki hawamtaki hivi. Ndio jinsi ilivyo kwenye mpira. Kila mtu na mtazamo wake na maoni yake. Tuwezi kupinga maoni ya mtu. Kesho nimesikia Prince Dube anataka kutuma salamu. Umeona ndugu yetu kila akipiga simu muda haipokelewi. Ila nimesikia kesho simu itapokelewa. Simu lazima ipokelewe kesho. Ah, Beauty hawezi kupokea simu ya muda wewe. Simu ya moto ile. Ile simu ya moto. Yaani katika simu ya moto ni ile simu ya Mudasiri Yaya basi. Simu ya Mudasiri Yaya basi akipigiwa yule mtu yule kiumbe yenu huyo, yule mwanampotevu hawezi kupokea hiyo simu. Yule ndugu yenu sijui Chitemo hawezi kupokea simu ya Mudasiri. Ila simu ya Mudasiri kesho itapokelewa na Prince Mpumelelo Dube. Ni Dube yule yule wa wapi? Na Ngwanda sijaona, ndo kesho ataipokea simu. Anatuma salamu.
Chemaloni yupo.
Chemaloni sana anajifungaga mwenyewe ndugu yangu. Kuna ndugu yetu alisema, oh, ukuta sasa hivi mpaka tujifunge wenyewe. Mwisho wa siku kila mechi wanaingia kambani wao, kila mechi wanafungwa. Sasa je, kuna ukuta na kuna ukuta wa mabua. Ule ukuta wa mabua tu ndugu yangu. Hamna ukuta pale. Kwa hiyo wazime miziki, wasikilizie midundo. Sisi ni mabingwa watetezi, tutapiga back to back mpaka sisi tuchoke. Kikosi chao ni kizuri kupambania nafasi ya tatu kushuka chini. Azam wana kikosi kizuri kupambania nafasi ya pili kushuka chini. Nafasi ya kwanza ni ya kwetu sisi. Yaani ile nafasi sisi ututoe, hata tufanye nini, hata waungane. Yaani tuko tunataka sisi kwamba hii ligi umeiona jinsi ilivyo. Tuko tunataka wale ndugu zangu ambao wanajiona wao wako bora kidogo, waungane Makolo, waungane Azamu, waungane kama na Mashujaa, waungane na EF, tucheze mechi hiyo moja. Wakipata hata goli la offside sisi tunawapa kombe. Alafu sisi tunacheza wachezaji 8, wao wacheze 22.
Kipa Diarra au
Diarra hiyo mechi sio golikipa. Diarra anaanza namba 8. Yaani hiyo mechi itakuwa ya ajabu. Diarra anaanza namba 8. Golini kuna kwa wazi. Wakipata hata goli la offside, sisi tunawapa kombe. Hawana timu sasa hivi ya kushindana na Yanga.
Bora Diarra arudi.
Bora?
Bora mpaka Diarra.
Diarra ni golikipa mzuri. Hamna timu ambayo haipendi kuwa na mchezaji mzuri kama Diarra. Diarra tumepata ofa kutoka Real Madrid, tumepata ofa kutoka sijui Barcelona. Yaani Diarra anaweza kudeserve timu yoyote duniani. Sio Afrika, duniani. Diarra anacheza timu yoyote unayojua wewe. Kwa hiyo lazima tumisi huduma yake kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. Lazima tumisi huduma ya Aziz Ki, ni mchezaji wa Yanga, kwa sababu hao wote ni wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tunamisi kuona wachezaji wetu. Japo tunapata matokeo, tunamisi. Sisi tunamisi mchezaji mpaka hata kama yuko benchi kama vile Mudasi, tunamisi. Sasa Sembuse Diarra, Sembuse Aziz Ki. Kwa hiyo tunatamani wachezaji wetu wote wakamilike, kwa sababu kitu anachokifanya Aziz Ki umeona. Azizi ni top scorer mpaka sasa hivi. Hakuna mchezaji yoyote wa timu nyingine ambaye anamfukuzia Aziz Ki. Wote unganisha magoli yao Aziz Ki amfikii. Na Aziz Ki mpaka sasa hivi ameshakosa mechi 4, lakini bado ana magoli 10 yeye. Sasa utakweli utakuwa upendi kweli huduma za Aziz Ki. Azizi ni mtu mbadi. Azizi Mbukinabe anaupiga mwingi vibaya mno. Kwa hiyo tunapenda kumisi huduma zake, tunapenda kumisi huduma za Diarra kwa sababu ni wachezaji ambao wanalipwa na Young Africa, ni wachezaji wa kwetu, sio wachezaji wa mikopo wale wa 200 200 wa kokotana kule. Sisi hatuna wachezaji wa 200 200, sijui 200 wapi, 1200 wapi. Sisi hatuna wachezaji hao, sio wachezaji ambao tunavunja mkataba wako kwetu sisi. Thamani ya Pacome, bleach yake ndio kikosi kizima cha Simba. Kwa hiyo hatuwezi kufananishwa sisi na Makolo. Makolo tabaki huko kugombania nafasi ya 3 ya 4 kushuka chini. Sisi Yanga Afrika namba 1 kama kawaida mpaka msimu unaisha, hakuna kutushusha chini.
Ondoka Dar es Salaam tukielekea Mbeya kifua mbele. Tunataka tuende Mbeya tukiwa tuna nguvu, tuna ari ya ushindi, kwa sababu kesho kuna mechi nyingine ambayo itaamua nani ni mshindi wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa namna ambavyo ligi inaendelea so far, wananchi tuko vizuri.
Ni kama roho zilikuwa juu juu hivyo, unasema hii Yanga ni kama mambo yanakuwa magumu.
Hiyo ni football, japo wapenzi wengi wa football hawapendi kukubali na hiyo hali, lakini ni kwamba kwenye mpira kuna passion. Passion inapatikana vipi? Passion inapatikana pale ambapo mazingira yanakuwa magumu sana ya kupata matokeo, lakini pale ambapo unapata matokeo passion inakuwa imeshuka kidogo. Kwa hiyo ile ni passion inapatikana muda ambao matokeo yanakuwa magumu, pressure inaongezeka, kila mtu anakuwa na lake la kusema, lakini Whatever in case, all in all, kinachotakiwa kwenye mechi ni point 3, na mpaka sasa so far tuko juu kwa alama nyingi zaidi ya wapinzani wetu. Kesho, mechi ya kesho ndio itakayoamua nani anashika nafasi ya pili, lakini kwa champion njia yake ni nyepesi mpaka sasa. Ushindi wa alama 3 sio lazima ushinde kwa magoli mengi. Tuelezane ukweli kwenye mpira. Kwenye mpira kuna ukweli ambao ni mchungu lakini ni mgumu kuupokea. Viongozi wetu wanapambana sana, wachezaji wetu wanapambana sana. Nimeona baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaangalia kwenye engo tofauti kwenye mechi ya leo, ni kwamba sabu ya Pacome na Khalid Aucho kwao imekuwa tatizo, lakini kwenye mpira kile ambacho hatukipendi kinachotokea kwa madunduka hatupendi kitokee kwenye klabu yetu. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu yetu, si unanielewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakuna mchezaji ambaye hawezi kufanywa sabu kwenye klabu ya Young Africans. Hakuna. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa kuitumikia Young Africans wana uwezo wa kupambana kuipa Yanga matokeo ya alama 3. Kwa hiyo wale ambao wanaamini kwamba Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Djigui Diarra wanapokosekana kwenye kikosi cha Young Africans, sisi hatuwezi kutoa ubingwa. Wao ndo wana mawazo potofu. Wakubaliane na kwamba Young Africans tuna uwezo wa kumtumia mchezaji wowote muda wowote na timu ikapata matokeo. Leo Khalid Aucho ametoka, Pacome Zouzoua ametoka, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi kidogo baada ya mechi nimejaribu kusogea kwenye benchi la ufundi. Nimejua kwa nini wametoka, kwa sababu Khalid alikuwa na injury, Pacome Zouzoua amepata injury wakiwa kiwanjani. Ile injury ambayo amepata Pacome, injury ambayo amepata Khalid Aucho, ukiacha waendelee kutumikia Yanga kiwanjani, injury inazidi kuongezeka. Si unalielewa hilo kitu? Yaani kwamba mchezaji amepata injury alafu unamwacha aendelee kupambana kiwanjani, ni kwamba lile tatizo alilonalo nataka liongezeke, na likiongezeka, tumesema tangu mwezi wa 11 kwamba mwezi wa pili kutakuwa na mechi nyingi sana za Ligi Kuu Tanzania Bara back to back. Baada ya AFCON kutakuwa na mechi za FA plus Champions League. Mechi ni nyingi za kucheza hapa katikati. Unataka nini kama huwalindi wachezaji wako walio bora? Kwa hiyo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua tunawategemea. Young Africans sasa hivi malengo haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni ya uhakika 100% kwa sababu wapinzani wetu wenyewe wanademadema. Malengo yetu makuu ni Champions League ambapo tuna uwezo wa kucheza semifinal, tuna uwezo wa kucheza finali. Hayo ndo malengo ambayo mashabiki wa Young Africans tunayataka kwenye klabu yetu. Yaani unaona engineer amefanya marekebisho ya jengo. Inawezekana waliwahi kufanya watu wengine huko nyuma, wakina Manji, akina nani walishawahi kufanya.
Kwa ushindi so far mmeufurahia
Nisikilize kwanza, hao walishawahi kufanya hao viongozi wengine, lakini engineer, kuna vitu viwili ambavyo ni vikuu kama mashabiki wa Yanga, inawezekana ni record kwetu. Cha kwanza ni kurudisha uwanja wetu ambao uliwahi kujengwa huko nyuma, lakini kuchukua kombe la Afrika. Kwa hiyo hao wachezaji ambao walio bora ulio nao unawalindaje kama Pacome na Aucho wameumia? Una uwezo wa kuwalinda kwa kuwafanyia sabu na matokeo yakapatikana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tumepata matokeo mazuri ya point 3, tumewalinda wachezaji wetu wasiendelee kuendelea na injury na sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo tutaenda Mbeya kusherehekea anniversary ya Yanga tukiwa kileleni.
mkiwa na furaha. Shukran sana.
Usiku mwema.